Kabla Ezekiel hajaongea, wacha nimuite Papa wa Roma kwa sababu tuko na mkutano mwingine. Wacha nimuite Moses Masika Wetangula.
Abandu ba Nyaribari mbuya mole. Nina furaha kubwa kufika hapa leo nikiwa na Chief Hasla, tuonane mundu kumundu. Sisi tumezunguka Kenya mzima na mnajua wakati unayoyoma. Leo tulianzia kule Ingo, kule Bungoma, tukaingia Kakamega, tukaingia Vihiga, tumekuwa Nyamira, tuko hapa Kisii. Na tunatembea, tunaona kila mahali wananchi wameamua. Tunakuja kuwaomba msiachwe nyuma. Sisi tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kuaibisha wale ambao wamewekwa kama vibaraka. Rais Uhuru hataki kustaafu aende nyumbani. Anataka kuweka kibaraka mwenye anaweza kufunika yale anataka ifunikwe. Na huyo ni huyu jirani yenu. Huyo jirani yenu sisi tulitembea na yeye 2013, 2017, hana heshima, hana shukurani. Yeye kazi yake ni kufikiri watu ni kumtendea mambo na yeye hajali. Hata jana nimeona wakitembea Nairobi na Uhuru Kenyatta. Kweli wanaume wawili kiasi hiyo walikuwa na watu nusu ya hii ambao mko hapa. Alafu wanahangaika tu, oh, saidia huyu mzee, sijui saidia nini. Wakenya wameamua kwamba kura itakuwa ni ya William Samoei Ruto. Na mimi nikisimama hapa Kisii nawatolea kofia kwa sababu mimi nilianza maisha yangu kijana mdogo kama hakimu magistrate hapa Kisii. Nilifanya kazi hapa, nikatoka hapa nikateremka hapa Rongo, na Wakisii walikuwa watu wakarimu sana. Na nyinyi ni watu wa kufanya kazi. Hii mambo ya biashara na uchumi mkubwa wetu anaongelea inaguza mioyo yenu hata kuliko Wakenya wengine. Kwa sababu Mkisii akienda mahali anazalisha mali. Hata ukija Bungoma, uliza tu hoteli inaitwa Salmond, ni ya Mkisii, hoteli kubwa na ni jirani yangu. Yeye ndiye tunaombeana chumvi na maji. Kwa hivyo tuwe tukijenga nchi yetu tukijua kila jamii lazima iwe accommodated everywhere. Mtapigia Hustler kura? Wacha nione kura ya Hustler. Na wewe Rais Uhuru Kenyatta, tunakwambia wache Wakenya wapige kura kwa amani, wachana na mambo ya kitendawili. Umebaki na wiki 3 peke yake, enda nyumbani polepole. Wakenya wameamua tayari. Unataka kuamua uende nyumbani na heshima ama uende nyumbani na aibu, kwa sababu tarehe 9 mwezi wa